Bwana, tupo na H.baba na H.baba amekuwa ni mtu ambaye anakuwa watu wanasema kama anatafuta kiki, anatafuta attention, vitu kama vile. Hii yote imetokea baada ya kwanza kuwa na mposti ex wa Rayvanny ambaye ni Fahyvanny. Sasa hivi unafahamu kabisa H.baba ni mtu ambaye yuko Konde Gang, ipo kwa kina Harmonize. Sasa anapoanza kumposti Fahyvanny, watu wanaanza kusema kwamba hii kulikoni tena, kwa sababu za chini chini zilikuwa inasemekana kwamba watu walikuwa wanasema kwamba sasa kwa sababu Rayvanny ameamua kuanza kutoka na Paula, ni vizuri sasa huyu naye Harmonize amchukue ex wa Rayvanny ambaye ni Fahyvanny. Sasa wanapokuja kuona mapicha picha kama haya, watu ambao wako chini ya Harmonize wakina H.baba wanaanza kuposti picha za Fahyvanny, watu wakaanza kujiuliza kulikoni tena, kuna nini ambacho kinaendelea chini ya carpet. H.baba sasa hivi tunafahamu kwanza hana mazoea na kina Fahyvanny, japokuwa ni msanii lakini hajawahi kuonekana na kina Fahyvanny, hajawahi kuonekana hata sehemu moja, hata Fahyvanny hata anamuongelea H.baba. Lakini kwa nini sasa hivi anaanza kumposti picha hizi? Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea chini chini, na wanakuambia kwamba mjini siku hizi watu wanaishi kwa kiki sana, wanaamini kwamba tukifanya kitu fulani kitatubusti. Kwa hiyo kwamba kama Rayvanny amemchukua Paula kwa ajili ya kuboost maisha yake, sawa ni mpenzi wake, lakini sometimes anapoposti picha za ya yeye pamoja na Paula anakuwa anapata likes nyingi, comments nyingi, watu wanakuwa wanamshadadia sana, vitu kama vile. Kwa hiyo na wao pia wakina H.baba, wakina Harmonize wameamua kumchukua Fahyvanny kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yao. Wanasema kwamba malipo ni hapa hapa. Kwa hiyo huenda Fahyvanny ameamua kuhamia kwenye lebo ya Konde Gang, maana yake kwenye mwanafamilia wa upande ule, kwa sababu hawezi tena kaendelea kuwa Wasafi, kwa sababu Wasafi hao ndo mpenzi wake yuko pale na mpenzi wake na mpenzi mwingine. Sasa ataendeleaje kuwa mwanafamilia wa Wasafi au anashabikia si kwenye ma event ya Wasafi anaenda wakati mpenzi wake au mzazi mwenzie tayari ana mwanamke mwingine? Kwa hiyo huenda anaweza kawa ameamua kutafuta upande mwingine na akaamua kutulia kwa kina Harmonize. Sasa H.baba aliweza kuposti picha ya kwanza kama siku mbili hivi nyuma zilizopita. Anakuja aliweka tu akaliposti picha moja safi kabisa ya Fahyvanny na kumtagi, akamtagi tu pale Fahyvanny, afu akaweka emoji ya kushukuru. Asicho kitu cha kushukuru, watu wakasema kwamba huenda anamshukuru kwa kuweza kukubali kuingia kwenye familia ya Konde Gang. Au huenda anamshukuru kwa kitu ambacho amemfanyia, unajua vitu kama vile. Kwa hatujui. Hiyo picha posti ya kwanza alimposti akimweka emoji ya kushukuru. Posti ya pili akaposti na kusema kwamba Fahyvanny umetokelezea sana. Umeona hiyo ni posti ya pili. Na posti ya tatu akamposti na kusema kwamba the same, akamwambia kwamba Fahyvanny umetokelezea, afu akaweka emoji fulani ya bomb tunalipua. Alafu posti ya nne akawa amempost, akaposti video ya mwanadada Fahyvanny na kuja kusema kwamba umetokelezea sana Fahyvanny. Hasa hapa comments za watu zikawa ni nyingi sana, kwa sababu zile posti zingine alikuwa anafungia comments, alikuwa hataki watu watoe maoni yao, lakini hapa akawa amefungua comments na watu wakaanza kuongea, kila mtu akaongea la kwake. Huyu hapa kwanza akaja kusema kwamba mnamvuta kwenu nini, mbona tuelewi, mnataka kumsogeza aingie Konde Gang. Umeona sasa hivi kila siku namposti huyu mdada. Anasema kwamba naona hata mimi sielewi haya mambo yanaendaje, kulikoni tena kimetokea. Anasema kwamba wanaume wanaojua maana ya kupenda mchukueni Fahyvanny. Kipindi anachokipitia ni kigumu sana, nakijua sana mimi kwa sababu mimi pia nishakupitia hali hiyo. Kwa hiyo wanaume ambao mnajua kupenda mchukueni huyu mdada. Tunasema kwamba Ibrah amchukue huyu mdada ni mzuri. Nasema kwamba fanya jambo kaka, aende mjengoni kwa Ibrah. Nasema kwamba maskini H.baba anaforce umaarufu hapo, anataka kiki tu, yani wewe kubwa jinga, hauna akili. Rayvanny, mbona ulikuwa kipindi ipo na Rayvanny, mbona ulikuwa mposti? Au sasa hivi baada ya Rayvanny kuwa na Paula ndo unajifanya wewe kumposti posti ili kutafuta kiki? Acheni upuuzi. Huyu mwingine anasema kwamba habari kwa wale wanaopenda mambo ya okay, tangazo. Wanasema kwamba vita ni vita mra, tusepe naye tu huyu binti tunampenda sana, kozi ni mzuri mno. Wanasema kwamba tumpe kili huyu mwanamke, tumpe kili msanii wa Harmonize, au achukue jeshi mwenyewe ajimilikishe, maana mwanamke ni mzuri sana huyu. Au mwingine anasema kwamba mimi napenda sana haya mambo. Sio kwamba kuna habari gani tena huko wazee wa kukera au ndo ukiacha wenzio wanakula. Anasema kwamba Harmonize oa huyu mtoto ni mzuri sana, mtoto wa Kiislamu, mtoto kafunzwa, ana maadili mazuri pia.
Huyu mwingine anasema kwamba H.baba, acha kutafuta sifa wewe. Anasema kwamba vipi unataka umpe Konde nini? Mbona tukuelewi? Huyu mwingine anasema kwamba Konde gani? Konde Gang for everybody. Wanasema kwamba hii inaitwa mwaga mboga ni mwage ugari. Tunafahamu nyie ni watu wa kula makombo tu. Sisi watu wa WCB tukishatema haturudi. Kama tunafahamu watu wa Konde Gang wanakula makombo. Kwa hiyo manake wanawaruhusu wachukue. Wanasema kwamba unachokitafuta utakipata. Wanasema kwamba kama unamuona Rayvanny anakuja anakimbia kwa Fahyvanny. Wanasema kwamba kwani kufuta hilo jina aandike la babake, naona nini jamani? Fahyvanny vipi wakati umeshaachwa? Shaitolea ufafanuzi kwamba unajua akaunti yake iko verified na ina followers wengi sana. Issue ikaja kwamba endapo ikitokea akisema kwamba abadilishe jina, aliende kwenye jina labda abadilishe iwe Feima, maana yake itamkosti, inaweza kusababisha akaunti yake ya Instagram ikapotea, isirudi tena. Kwa hiyo ikabidi tu amue tu kuitumia Fahyvanny, maisha mengine yaendelee, kwa sababu hata Feiva, ile Vani, hata ile Vani sio la kwake, ni jina tu ambalo lilitengenezwa na kampuni ya WCB. Yeye ni Raymond. Kwa hiyo alichukua, kwa anajiita Raymond, walikuwa wanamuita Raymond Vanilla. Sasa hiyo ni jina ambalo lilikuwa linaitwa pale Wasafi alipofika, wewe ni Vanilla, Raymond Vanilla. Sasa ile Van wakachukua Ray afu na Van, ile Vani wakaunganisha kwa Rayvanny. Kwa na yeye sio mbaya akitumia hiyo hiyo, na yeye akawa ni Feima Vanilla. Nasema kwamba kaka vipi, kwani mbona sikuelewelewi? Nasema sasa unafikiri utamkomoa nani? Vanny Boy kaamua kuacha, unafikiri anawaza na akitaka hata leo chapu huyo mtoto anakuwa naye. Wewe endelea tu kuonyesha mambo yako ya kipuuzi. Nasema kwamba huyu chawa huyu bana na shobo za kipumbavu sana. Sisi mbona Konde Gang hatuna mambo kama hayo. Hebu endelea na upuuzi wako. Unasema kwamba fanya mpango tumchukue huyu mrembo, ni mzuri sana huyu jamaa, aendelee kuteseka, wamuache. Hizo ni baadhi ya comments za watu wakiendelea kushusha kwenye peji ya H.baba baada ya kuwa wamemposti mwanadada Fahyvanny, wakisema kwamba mambo naona sasa yamekuwa ni moto sana, mambo ni burudani. Wewe endelea kushusha maoni yako hapo. Wanasema kwamba vipi Wakonde Boy tena imekuwaje tena jamani?